Uhali gani mwanamichezo na mfuatiliaji wa Wispoti TV? Bana, leo nimepata wasaa wa kuketi na Jafe wa Mipango tena tuyajadili yale ya kimichezo yanayojiri. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti, lakini Simba, mnyama Simba anatarajiwa kuwa na mchezo wake wa marudiano na Gaborone siku ya Jumapili. Bana Jafe wa Mipango, mambo vipi kaka?
Ni aje mzee? Safi kwema.
Taarifa hizi za Simba kupigwa lungu na CAF umezipata ndugu yangu?
Nimezipata ila sasa unajua kwa nini nafurahi?
Tumetoa boko ni
Hamna boko yoyote ulilitoa, ila mi kinachochekesha ni vile CAF wanavyofanya bwana. Yaani CAF wanafanya kama hizi timu za ukanda wa Afrika Mashariki ni vitega uchumi vyao.
Au sio?
Yaani CAF sasa waishaona moja ya kitega uchumi walichonacho kikubwa kipo Tanzania, kinatoka mitaa ya Kariakoo pale, kinaitwa Simba Sports.
Milioni 200
This is unfair kwa sababu ujue kwa jinsi ambavyo matukio yamekuwa yakiendelea uwanjani hususan yanayohusiana na mashabiki yamekuwa yakiathiri club, lakini tumeona namna ambavyo mashabiki msimu uliopita kwa upande wa Simba Sports Club pia walichezea rungu la namna hii na ilikuwa ni thamani kama ya milioni 100 na sehemu. Walishambulia kwelikweli mashabiki na pesa ikaweza kupatikana.
Kupatikana.
Lakini kwa haya matukio ambayo yanaonekana sasa kuwa ni sehemu ya mwendelezo, yanatudhihirishia kwamba wao CAF kwa namna ambavyo wanaona wao wapo sahihi, kwa sababu ukiangalia ukanda wa Afrika ya Kaskazini wamekuwa ni wanapendelewa sana na shirikisho la mpira barani Afrika CAF.
Ni kupendelewa ama ni kanuni zinafanya kazi, Jafe wa Mipango?
Sasa ni kupendelewa, hakuna kanuni inayofanya kazi.
Ndio.
Sioni kanuni inayofanya kazi, ila zinaweza tu kufanya kazi kwa wale ambao wapo nje ya ukanda wa Afrika ya Kaskazini, ndo kanuni pekee zinaweza zikafanya kazi kutokea hapo. Maana wao mpaka wafungiwa, basi ujue ni tatizo limekuwa ni kubwa kwelikweli. Mfano mechi inayozungumziwa baina ya Simba na RS Berkane, mchezo wa fainali mkondo wa pili ambao ulichezwa pale visiwani Zanzibar, ni moja ya mchezo ambao tulishuhudia vurugu za ndani ya kiwanja kwa maana ya mashabiki, lakini tulishuhudia vurugu ambazo zilikuwa ndani ya vyumba
Ndio. Vyumba vya marefa.
vya kubadilishia nguo, ambapo humo wanapatikana waamuzi pamoja na timu za pande zote mbili.
Na alionekana kiongozi mkubwa wa RS Berkane.
Lakini naam,
Nashangaa kwa nini lungu limwendee Simba peke yake.
na ndio maana nikasema kwamba taarifa inafurahisha licha ya kuwa kwa asilimia kubwa mashabiki hawajaipokea katika namna ambayo inafurahisha, kwa sababu najua moja ya kitu ambacho kinaongeza nguvu au msukumo wa timu kupata matokeo ni namna ambavyo wachezaji wanacheza wakiwa wamezungukwa na maelfu ya mashabiki. Ile vibe yao, zile kelele zao huwa zinawakumbusha kwamba kuna jukumu kubwa linatakiwa kufanyika ili kuwapa furaha watu ambao wameacha shughuli zao na kuja kutusapoti. Wanaenda kusapoti wale watu ambao wao wapo katika kutimiza majukumu yao ya kikazi. Sasa unapozuia hii cloud yote ni kwamba mnazidi kutudhihirishia kwamba hizi kanuni zimekuwepo kwa ajili ya timu ambazo zinatoka nje ya mataifa ya Afrika Kaskazini. Mara chache sana utasikia timu kutoka Tunisia, timu kutoka Morocco, timu kutoka Misri wao wenyewe kukutana na hizi kadhia. Si mara kwa mara, na mechi nyingi sana Mr. Augusto tumezishuhudia. Mfano pale Algeria pia ukiiweka humo, wamekuwa na taratibu hizo za mambo yanaenda, baadaye wanakuja kuwasha hizo fataki zilizozungumziwa hapo, na imekuwa ni taratibu zao, yani ni sehemu ya taratibu zao. Lakini Simba wao kufanya tu hivyo inawagharimu, inawapeleka huko kuwasha tu Yale mafashfash inaonekana kama ni jambo ambalo ni geni machoni pao, na wakati kwa hayo mataifa ambayo tunayazungumzia tunaona balaa lake. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nakumbuka Simba Young Africans walicheza fainali na MC Alger pale Algeria. Kilichotokea nadhani hakuna mtu ambaye anafuatilia mpira asiyekijua ni kwamba ilifika wakati ni unatamani sasa mechi isimame kwa sababu moshi umekuwa ni mkubwa, umetawala, lakini bado unaona wao wenyewe hawakuchukuliwa hatua.
Mwingi. Hatua.
Sasa watuambie tu CAF kama hizi taratibu wameweka kwa watu ambao wanatoka ukanda tofauti na Afrika ya Kaskazini, na wao ndo wanakuwa ni wanufaika zaidi wa zile kanuni. Watueleze tu kwamba kumekuwa hakuna utaratibu wa haki kufuatishwa kuwa sawa pindi mtu anapofanya kosa, basi kanuni iingie na kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwenye hilo kiukweli Simba wajihesabu kwamba wamekuwa ni sehemu ya mapato ya CAF, yani wana ile yale mapato ambayo CAF wakikaa katika vikao vyao wanavisoma, basi
Wanaona tu eh? Sasa hivi tuna upungufu wa milioni 200.
mchango wa Simba umekuwa mkubwa kwa sababu msimu uliopita wametoa milioni 100 na kitu kama 20 hivi. Msimu huu unaenda kwenye milioni 210. Ina maana milioni 300 na sehemu sio fedha ndogo, sio fedha ndogo hata kidogo. Milioni 300 na kitu ni fedha kubwa sana, ambapo hata kwenye bonasi za wachezaji kuweka ile hamasa ya mchezo ni nadra sana kukuta bonasi hiyo imewekwa. Mara nyingi unakuta zinaishia 200, 100 na kushuka chini.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri pia mashabiki wana kitu cha kujifunza kwamba sisi sheria ni kandamizi kwa upande wetu, kanuni ni kandamizi kwa upande wetu. Kwa hiyo wanapokuwa uwanjani wajitahidi tu kuzuia hisia na miemko ambayo mara nyingi sana huwa inatokana na matokeo ambayo yanakuwa yamepatikana au maamuzi ya waamuzi vile yanavyokuwa yanatendeka, wao wakitafsiri kwamba hayakuwa upande wao, basi yanaweza kuleta sintofahamu kama hizo na kupelekea klabu kuwa na mianya ya kupoteza fedha ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti ya klabu. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa kweli sioni kama lina afya hili swala, na umewagusia Simba Sports pekee, lakini Young Africans pia na wenyewe watakuwa na mchezo wa marejeano. Kwa hiyo naona namna ambavyo weekend itakuwa busy kama ilivyo kwa Azam Football Club pamoja na Singida Black Stars ambao wote ni wawakilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapeperusha bendera. Lakini kubwa hasa linaloingia kwenye headline ni ile la kufungiwa kwa mashabiki wa Simba Sports. Maana unapofungiwa hautakiwi kuwa kwenye eneo la uwanja, yani hamtakiwi kabisa kuonekana. Sio kwamba muende mtazame basi lile la wachezaji lapita, hapana. Ile area yote inatakiwa iwe nyeupe ili CAF waone kwamba mmefuata taratibu, mmetekeleza adhabu ambayo mmepewa, basi wawape nafasi kwa mechi zinazofuata kuweza kupata hiyo nafasi ya mashabiki kushuhudia klabu yao pindi inapokuwa inashiriki michuano hiyo ya kimataifa. Tofauti tu ya msimu huu na msimu uliopita ni kwamba msimu uliopita pia walichezea rungu katika mchezo wao wa mwisho ambao walikuwa tayari walikuwa ishavuka kwenda hatua ya makundi. Sana walichokuwa wanatafuta ni kuongoza kundi na walifanikiwa katika hilo swala. Mashabiki wengi walikwenda pale Mwembe Yanga, waliweza kujiongeza kwa namna hiyo, walikwenda Mwembe Yanga pale na shughuli bado ilifana tu kwa sababu ya idadi ya mashabiki ambao waliweza kujitokeza. Kwa hiyo CAF wajitathmini pia, na wao wana makosa mengi sana wanayofanya, mengi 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 mengi. Yaani Motsepe anaonekana kuwa rafiki wa Tanzania, nadhani kwa ushawishi wa mambo ya kimitandao ya kijamii na namna ambavyo wanaangalia kupushi ajenda zao, lakini sio kuwa rafiki katika kuangalia kanuni hii kutokana na kesi iliyojitokeza, swala lililojitokeza huku la namna hii, hatukupaswa hawa kuwahukumu. Pengine labda yeye anakuwa yupo katika kamati za nidhamu. Kamati za nidhamu zipo zinatekeleza majukumu yake na ndio ambazo zinatoa hukumu za namna hii, lakini wanapaswa kuzitazamia hata kwenye vikao vyao, basi wakae wajitathmini kwamba kwa nini hawa watu wamekuwa ni watu kandamizi sana, lakini ninyi Mnaonekana ni wanufaika, au pengine na yeye sasa anaelemewa kwamba yupo pale tu kama kivuli kwa sababu ya rangi yake ni nyeusi, wameamua kumpa ili ionekane pia shirikisho linaangalia pia, kwa sababu shirikisho huwa lina upendeleo pia hata katika hizo nyadhifa, ieleweke hivyo, huwa lina upendeleo sana. Yaani kuna mataifa ambayo wenyewe washajiweka favorite kama Misri, Algeria, Morocco, Tunisia. Yaani hao ndo wanajiona wanamiliki mpira wa Afrika hii. Yaani wenyewe ndo wanaona ni kama mpira uliumbwa kwa ajili yao kwa hili bara la Afrika. Ndio maana waliwahi kudiriki kusema Morocco wao hawatoki bara la Afrika sababu tu wamefika nusu fainali ya kombe la dunia. Kwa hiyo unaona tu mentality yao jinsi ilivyo, jamaa wana hali fulani ya ubaguzi ubaguzi. Yaani wanajiona wenyewe ni bora, lakini sisi tumekuwa tukiwapapalikia sana. Yaani sijui kwa sababu ya rangi, yani sielewi. Asipo hapa kwa sababu ya kuweka ajenda ya kubagua, hapana, lakini nachokizungumzia ni kile ambacho wao wamekuwa wakikifanya. Yaani wamekuwa wakijiona wao sana kuliko, yani haipendezi kwa kweli. Mkafu mjitafakari katika hili swala kiukweli, kuwageuza Simba kitega uchumi da si swala zuri kiukweli. Sisemi kwamba hawajakosea au waendelee kufanya wanayoyafanya, lakini basi kuwe kuna maamuzi katika pande zote. Mi kwa upande wangu naona hilo swala kuwe kuna yani mzani ubalance, sio hukumu inatoka tu kwa kukandamiza baadhi ya vilabu fulani vinavyotoka ukanda fulani. Kwa hiyo mimi langu ni hilo, Augusto.
Unaona kuelekea mchezo huu wa Jumapili wa Simba na Gaborone, Hemed Morocco ambaye hivi sasa tuseme ni kama kocha, ni kocha
Ni kaimu kocha mkuu.
kaimu kocha mkuu anakwenda kulibeba jukumu wakati huo tayari first leg ilichezwa na mtangulizi.
Wispoti TV tutaendelea kukupa updates tofauti tofauti juu ya yale yatakayoendelea katika michezo itakayochezwa kuanzia siku ya kesho Jumapili. Usikae hapo, usibanduke hapo kumradhi, ili uendelee kupata burudani safi. Mimi kwa hapo Mr. Augusto naomba niseme shukrani sana kwa wakati wako. Tutakapojaliwa na Mwenyezi Mungu tena. Asalamu alaikum, watu wawe na Ijumaa njema.